Mtazamaji, tuzidi kukutaarifu na ni kuwa idara ya ujenzi imesema inajitahidi kuzuia majanga yanayohusiana na ujenzi ikiwemo kuporomoka kwa majengo hapa nchini Kenya. Hii ni kutokana na wasiwasi uliotolewa kuhusu ujenzi usio bora na ukosefu wa ustadi unaosababisha ajali za ujenzi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Mwanahabari wetu Wanji Sostin na maelezo zaidi.
Akihutubia wanahabari katika kaunti ya Pokot Magharibi, katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi Joel Arumonyang amesema kuwa serikali imeweka mikakati ili kusaidia kudhibiti kuporomoka kwa majengo na ajali zingine za ujenzi.
Waweze kuthibitisha hali ya udongo kwa sababu ya ile geotechnical survey ili waweze kujua ni itafanyika namna gani. Ya idara ya Public Works ambayo tuna ajiri engineers pamoja na architect na quantity surveyors, tumetangaza tayari nafasi 282.
Kwingineko, wakazi wa Githobokobi eneo la Gatundu Kaskazini kaunti ya Kiambu wanakumbwa na mizozo mbalimbali ikiwemo migogoro ya urithi, ukiukwaji wa haki za watoto, migogoro ya ardhi na mipaka, mizozo ya kifamilia pamoja na wizi wa mazao ya shambani. Wakizungumza katika kijiji cha Gadhaiti wakiongozwa na wakili Muiruri Mariga, mawakili hao wameonyesha wasiwasi kuhusu wakazi wengi wanaoteseka na matatizo yanayoweza kutatuliwa kupitia mfumo wa utatuzi wa kesi nje ya mahakama.
Tumeambia si lazima waende kotini kila jambo, wanaweza sikizana kwa chief, wanaweza sikizana kwa wazee wa mtaa, ili wakienda kotini hata kufanya succession washasikizana.
And knowledge is power. So if people know that they can actually go to the chief's office and sit down.
Katika kaunti ya Siaya, zaidi ya wanawake 60 wanaowakilisha vyama vya ushirika wamekamilisha mafunzo ya kuwawezesha yaliyoandaliwa na wakfu wa Eliud Owalo kwa ushirikiano na idara ya ushirika serikalini. Mafunzo hayo yalilenga kuimarisha mifumo ya kifedha inayoongozwa na wanawake ili kukuza udhabiti wa kiuchumi katika ngazi za mashinani.
It introduces us to the benefits of belonging to a cooperative society, because cooperative societies pool resources from various members.
And we expect through this empowerment, whatever we have done here today, when we come here next year, we believe the societies, the cooperatives that they are starting here will never be the same again.
Na vijana kote nchini wametakiwa kujitokeza kwa wingi ili wapate vitambulisho vya kitaifa vitakavyowawezesha kupata huduma za serikali. Akizungumza wakati wa huduma mashinani eneo bunge la Kimilili, meneja wa Huduma Center tawi la Bungoma Gabriel Ekero amewarai vijana kujisajili na kupata vitambulisho, kwani wengi wao wamekosa kunufaika na bima ya matibabu ya SHA pamoja na huduma zingine za serikali.
Kutoka hapa hadi Bungoma mahali Huduma Center iko ni mbali, na wengi hawawezi mudu fare ya kutoka hapa kwenda Bungoma.
Wanji Sostin, TV47.